Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako nakuwa kunasikiliza matangazo yetu. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP, ikiwa ni tarehe 6 za mwezi wa 11 2024, na hizi hapa ni habari za moto. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata kila habari zetu za moto. Na pia kuhusiana na lile group la WhatsApp tayari limerudi, na hivyo unaweza kuingia tu kwenye kila video, unaingia kwenye description na hapo utajiunga moja kwa moja na familia ya B1 TV. Kwanza ni habari za moto. Kinshasa, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na yale ya Uganda UPDF waongeza ushirikiano wa kutaka kutafuta amani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kivu Kaskazini, mapigano yazuka upya kati ya VDP Wazalendo dhidi ya muungano wa Alliance Fleuve Congo RDF na M23. Kinshasa, wabunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waja juu wataka kulipwa mishahara yao. Spika wa bunge Kamerhe pia awafokea na kuwaonyesha namna gani serikali inavyojilinda kwa ajili ya kuweza kuwalipa mishahara pamoja na marupurupu yao. Na asante na karibu tena, tuungane wote kwa pamoja kwanza na habari hizi za moto na tuanzie huko Kivu ya Kaskazini ambako mapigano mapya yamezuka kati ya waasi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo dhidi ya VDP Wazalendo, na hivyo kufanya hali kuwa mbaya katika maeneo yote ya tarafa ya Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini, huko katika kijiji cha Kahira. Tokea asubuhi ya tarehe 4 mwezi wa 11 2024, majibizano ya risasi yalisikika ikiwahusisha wapiganaji wa M23 pamoja na muungano wa Alliance Fleuve Congo dhidi ya VDP Wazalendo ndani ya kijiji cha Kahira tarafani Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini. Vyanzo mbalimbali kutoka ndani ya Kahira vinasema waasi wa muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF walitokea pande tatu ikiwa ni Kasopo, Butale pamoja na Kirumbu na kuivamia kijiji cha Kihira ambacho kilikuwa chini ya udhibiti wa Wazalendo ikiwa ni alfajiri ya tarehe 4 mwezi wa 11 2024. Waasi hao walikutana na hali ngumu baada ya kujaribu kukiteka kijiji hicho cha Kahira na baadaye wakikimbilia milimani, lakini huku hali yao ikionyesha kwamba kutokuridhika na hivyo wananchi kuwa na wasiwasi kwamba labda waasi hao wangeweza kurudi tena. Amesema hivyo Bwana Jean-Marie Bonane, kiongozi wa Alliance des Nationalistes Congolais pour la Défense des Droits Humains. Vyanzo vingine vinasema kwamba waasi hao wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF ya Rwanda wana malengo ya kutaka kuingia katika makao makuu ya tarafa ya Masisi. Kwa upande wa VDP Wazalendo wasema wako tayari kwa mashambulizi ya aina yoyote endapo M23 watajitokeza, basi wao hawana budi kuweza kutetea ardhi na hivyo kupambana hadi tone la mwisho la damu. Hii ni Baraka1 TV. Kinshasa. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na yale ya Uganda UPDF waongeza ushirikiano wa kutafuta amani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Katika mazingira ya kujaribu kutafuta amani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, viongozi wakuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na yale ya Uganda UPDF, Jenerali Christian Tshiwewe Songesha akiwakilisha majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, huku upande wa UPDF ukiwakilishwa na mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Kukutana kwao ilikuwa ni kwa ajili ya masuala ya usalama ambao unaonekana kuathiri nchi zote mbili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Uganda. Lengo kubwa likiwa kuongeza ushirikiano ambao hupo kwa sasa wa kijeshi kati ya FARDC na UPDF. Viongozi hao wawili wakuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na majeshi ya Uganda UPDF na FARDC, kila mmoja kwa upande wake aliweza kuonyesha utayari na nia ya kuendeleza kushirikiana kwa pamoja na pia namna ya kubadilishana intelijensia na jinsi wanavyoweza kuyaimarisha majeshi hayo mawili ili kuweza kutafuta amani ya kudumu ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na Kati, na hivyo kuweza kuongeza nguvu za ziada kwa wanajeshi wa Uganda kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuendelea kuwasaka waasi wa ADF. Hii ni Baraka1 TV. Kinshasa, wabunge wataka mishahara yao, Vital Kamerhe hawajia juu. Wabunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali imekuwa mbaya ndani ya bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaloongozwa na ndugu Vital Kamerhe. Bunge la waka moto na presha yazidi kupanda juu kutokana na wabunge kudai mishahara yao pamoja na marupurupu. Wabunge wanadai mishahara yao huku bunge likiwa kwenye mpango wa kujadili bajeti ya mwaka iliyopendekezwa na Waziri Mkuu Bi Judith Suminwa Tuluka. Ukiachana na wabunge, wafanyakazi wengine wa umma wanalalamikia serikali kwa kutokuwalipa mishahara yao kwa wakati, na hali ambayo inazidi kuchafua uwepo wa amani na usalama ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia ndani ya bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi na spika wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndugu Vital Kamerhe ameweza kuwaonyesha wabunge kwa kitendo chao cha kutaka kuleta fujo ndani ya bunge, huku akiwataka waweze kuwa watulivu na wenye kuwa na subira, maana sio wao tu peke yao ndio wanaolalamikia mishahara, bali karibia wafanyakazi wote wa umma nchini wanakuwa na hilo tatizo la kutaka mishahara yao. Kwa hiyo waweze kutulia na suala lao bado linashughulikiwa. Hii ni Baraka1 TV. Sitaki niende mbali niseme kwamba nchi yetu haina bahati.
Je ne vais pas aller jusqu'à dire que notre pays n'a pas de chance. Vous là, je ne vais pas dire ça.
Sitaki kusema kwamba nchi yetu haina bahati.
Suivez-moi attentivement.
Nisikilizeni kwa makini. Kama vipi sintofuatilia tena kesi yenu. Sasa ni mimi ndiye naweza kuomba mfanye hivyo. Kwa hiyo tulieni na kaeni kimya, ni mimi ndiye ninayezungumza. Mliweza kuwasiliana na mimi, mliniandikia, na mimi kwa upande wangu pia nikaiandikia serikali na pia nikawajibu, nikawaandikia.
J'ai écrit à mon tour au gouvernement et j'ai répété à certains
Na nimeongea pia na wamoja kati yenu na nikawaambia kwamba kesi yenu iko inashughulikiwa. Hamko peke yenu ndani ya nchi hii kudai marupurupu yenu. Ndiyo, hamko peke yenu ndani ya nchi hii kudai marupurupu yenu. Kiwango cha mwakilishi wa wananchi, hata kama haupo katika nafasi hiyo, hiyo itabaki maisha yako yote, kwa sababu kote ambako utakuwa unapita utajulikana tu kwamba wewe ni mbunge na utaendelea kuitwa mbunge, kwa sababu unapambana kwanza kwa ajili ya wananchi. Na ni kweli mna haki ya kudai mishahara yenu na marupurupu yenu. Waziri mkuu yuko hapa na nafikiri kila kitu kinaenda sawa. Nafikiri ni kuanzia Septemba na Disemba ndiyo ambayo yote yanashughulikiwa kulingana na taratibu za malipo ndani ya bajeti na ndani ya mkoba wa serikali. Ni ndani ya mfuko huo wa serikali ndiyo itakayowalipa nyinyi wabunge, ndiyo itakayolipa waganga, itakayolipa walimu na watu wengine wafanyakazi wote wa umma. Kuna mipangilio ambayo inaitwa ni mipangilio ya malipo, na hiyo inatokea ndani ya mfuko huo wa serikali. Huyo ni spika wa bunge Vital Kamerhe akijaribu kuwaonyesha wabunge na kuwaelewesha jinsi mipango ya serikali iko inafanya, na pia kuweza kuwaambia kwamba kiongozi wao ambaye anawaongoza ndani ya bunge tofauti na yeye spika wa bunge ameweza kumwambia haya yote, na kama hajawaambia basi habari ndio hiyo, na atatafuta nafasi ili aweze kuwakusanya wote. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kote ambako unakuwa unasikiliza na kutazama matangazo yetu, hii ikiwa ni tarehe 6 za mwezi wa 11 2024.
Tukutane pia wakati mwingine kwa ajili ya kupata habari zetu za moto. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJP na NB1 TV.